Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi an-nabiyyi al-ummi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, bitawfiqillah, tukiendelea na leo tunaanza aya nambari 13. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahni wa fisaluhu fi 'amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sadaqa Allah al-ali al-azim. Iz qala Luqmanu wa idh qala Luqmanu, na wakumbushe, waeleze, kumbuka pindi pale ambapo aliposema Luqmanu libnihi, kumwambia mwanawe, mwanawe huyo akiitwa Luqaimu. Na huyu mtoto baba yake alikimpenda, lakini wanasema mufassirina alikuwa ameingia katika ulimwengu wa dunia, imemchota, naye yupo katika makundi yale ya washirikina, na baba yake ndio hikima imemjia. Allah anamfahamisha hikma kutokana na ile wingi wa kukaa na tafakari na nini itakuwaje, basi Mungu akawa anamtamkisha. Na ndio njia za kuweza kupata nini hikma na busara, huo mwingi wa kutafakari. Na ndio sifa ya waumini, mara nyingi hupenda kuitana njoo tutafakari kidogo. Hata tabia hii wanapenda kujifananisha na kujivika kuifanya watu ambao tumezoea sana kuwaita mitaani na misikitini kwetu tablighi. Tasikia tufanye fikra kidogo. Ile ilikuwa tabia ya masahaba ambao wamepata katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanaitana na tafakaru saa, tufanye fikra kidasi kidogo tu kwamba imekuwaje, kwa nini watu hawataki kutoa sadaka, watu hawavai vizuri, watu hawafungi, watu wanalewa, Ramadhani utazani haipo. Watu wanafanya tafakuri. Katika kule kufikiri, huyu anapata wazo hili, huyu anapata wazo hili, bana wazo hili naona hili kidogo, unaonaje hili? Hata we mwenyewe upate muda huo unafanya tafakuri. Tafakuri juu ya kujithaminisha mwenyewe, umetoka wapi, unaenda wapi, mpaka sasa umeachieve kiasi gani, umefeli kiasi gani. Ndio utaona unapata busara, unapata hikma katika maisha yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ile kuhesabu ni tafakuri ile. Sasa bwana katika moja ya tafakuri alizokuwa akifanya, kijana changu kimekuwa mshirikina na nini, Na wengine wanasema hapana, hakuwa mshirikina, bali alikuwa yeye anamweka misingi mizuri katika kumfunza. Ila kauli ya kwanza alikuwa mshirikina, mimi nimeipenda kutokana na siyaki ya mbele hapo ya aya inayokwenda. Anasema idh qala Luqmanu, zama ambapo alisema Luqmanu libnihi, kumwambia mwanawe, wa huwa, hali ya kwamba huyu Luqmani kumwambia mwanawe, yaidhuhu, anamuwaidhi. Hata sisi tunatumia mawaidha, Anampa mawaidha. Mawaidha ni maneno, ni maelekezo, ni mafunzo yanayokuja baada ya kutangulia mengine hapo kabla. Ushaelekezwa bana hivi hivi hivi, sasa umeenda ukateleza tena, sasa unapewa mawaidha, tofauti na dawa. Na pia hii ndio hoja iliyoshinda pia kuonesha Luqmanu hakuwa nabii, kwa sababu hakuwa akimlingania, alikuwa akifanyaje? Akimuwaidhi. Na hili latakana sana wale ambao tunajifunza mambo ya dini tupate kujua tofauti ya hivi vitu. Kuna mawaidha, lakini kuna kulingania, wito, kufanya dawa. Japo ndani ya dawa mawaidha yanaweza yakawepo. Mawaidha huwa yanakuwa na makanyo ndani yake na makatazo. Lugha hiyo inaeleweka? Katika mawaidha kuna kule kusema acha hichi, usifanye hichi, ukifanya hichi inakuwa hivi. Huu zembe kabisa. Maneno yale magumu magumu yale yanatumika. Usiswali, ukiacha kuswali unakuwa kafiri. Ukiacha kuswali wewe kama mbwa, kama mawaidha hayo. Ndio yale jamaa alikuwa anapita akasikia shehe watishe watishe, au sio? Mawaidha. Katika zile darasa zetu za kawaida huwa tunaelezaga kuna mawaidha na elimu. Kwa hiyo kwenye mawaidha ndani yake ndo kuna kuwepo na maneno makali makali ya kusugua moyo kidogo ili mtu akae. Lakini dawa ni wito, Au tablighi. Kama bana tunafanya tablighi maana yake tunalingania watu, tunawaita watu. Kwa hiyo hatuwezi kuwatisha. Unapofanya dawa, si unawaita watu, unapiga debe, huwezi kuwatisha. Huwezi kuwatisha, ukiwatisha hawezi kuja. Kwa kwanza unawaleta, wanakuja, wakishajaa sasa ndio unawatisha. Hata kondakta akishapiga debe, njoo, mkishaingia anajua mmejaa, yuko mlangoni, oya sogea nyuma, asiyetaka ashuke. So unaona gari yetu tumegombania, alafu nishuke nitapanda saa ngapi nyingine? Lakini mwanzo asemi sishaelewa. Kwanza kawaita, alafu baadaye ndo anatoa mawaidha sasa. Oya, pia nini mgongo sio? Rudini nyuma. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa Luqman anaonyesha alishahangaika na mwanawe. Kwa hiyo wa huwa yaidhuhu, akiwa anaendelea, unaona hiyo? Yaidhuhu, anaendelea kumpa mawaidha, kumkanya mtoto wake. Akimkanya anamwambia ya bunayya, ewe kitoto changu, ewe mwanangu. Sawa? Kamuita kwa mapenzi kabisa. Kwa siku hizi watoto wa siku hizi kutokana na hekima zimepotea na nini, sio atakamuita jembe langu, sio? Sasa jembe bana kifaa cha kulimia bana. Sawa?
Ewe mwanangu, ewe mtoto wangu kipenzi, la tushrik billah, usimshirikishe Mungu, usiwe mshirikina, usiwe mshirikina. Inna shirka, kwa sababu ushirikina, la dhulumun adhim, ni dhambi kubwa mno, ni dhambi kubwa sana. Na katika mawaidha natakiwa ujue hilo, sawa? Unapotaka kukataza mambo, basi angalia ile mizizi yake, yale mashina yake, yale ndo ya kukata. Tumeelewana eh? Kwenye mawaidha mtu kashakuja, umeona kashajaa, sasa nataka kutoa mawaidha, sasa nimkanye. Usianze kukimbilia tu kumkataza matokeo, usikataze yale matawi. Haya ni matawi, kataza ule mzizi ule. Ndio inna shirka, hakika ya huu ushirikina, la dhulumun, wallahi ni dhambi, ni dhulma, ni kosa, adhimun, kubwa. Achana nalo hili. Sio kwamba acha ushirikina lakini usiswali. Kwa sababu anajua kwanza akishaacha kule, sasa kuja kumwambia kuswali kutakuwa rahisi. Akishaacha ushirikina, ukiambia sasa bana, huyo Mungu sasa ambaye umemwamini ndo hataki wewe uibe, atakuelewa. Hataki wewe uzini, atakuelewa. Lakini bado kwanza Mungu mwenyewe hajamjua. Hapo panaingia mambo kidogo. Tujitahidi kuya balance balance, na hili nalo Mungu atujalie tulibalance, tusiende sana ndani yake. Shirki eh? Shirki ni nini? Hakika ushirikina ni dhambi. Je, ushirikina ni nini? Watu wana bana, mimi sio mshirikina, mimi washirikina wakubwa. Je, ushirikina ni nini? Shirki ni nini? Mwingine akiona jamaa kavaa pete anamuita mshirikina, au sio? Mwingine akiona jamaa kavunja nazi amuita. Mwingine akiona tu dawa ya mitishamba anaita nini? Ushirikina. Mwingine kwani ushirikina, shirki ni nini? Sana eh? Na wengi wanaopiga piga kelele kuitaita watu washirikina, oh, shirki hiyo, shirki shirki. Ukimuuliza ushirikina nini, hajui. Sawa eh? Kwa kuwa sisi tunasoma mawaidha, basi sio vibaya na sisi tukitoa mawaidha. Bwana amka usilale darasani, au la kalale kule nyuma, ruksa. Hapo kidogo ukilala unaleta picha si nzuri. Sawa eh? Kwa hiyo shirki ni nini? Shirki ni kule kumchanganya kiumbe au sanamu au yoyote yule, jini, malaika au ni viumbe. Na wataja tu ile dhikrul baadhi katika kuonesha ule umuhimu tu. Mtu katika masanamu, jiwe, msalaba, pesa na kadhalika, makaburi nini, ukavipa vile vitu nafasi, hadhi, mamlaka ya Mungu, au ukampa Mwenyezi Mungu sifa, nafasi za asiyekuwa Mungu. Hiyo ndo shirki.
Yaani ule umungu ukaufanya una share. Tumeelewana eh? Kama Mungu anaweza, lakini bila hela uli. Tafuta hela brother. Tafuta hela kaka. Si kweli. Unaweza ukawa na hela na usile. Asiyekuwa na hela akafanyaje? Akala. Shirki ya pesa hiyo. Siku hizi ndio imekuwa nyingi sana. Wanakuambia sawa, lakini Mungu bila hela. Mungu yeye akasema waanfiku, toeni. Wewe Mungu pesa kwanza. Mungu kwanza eh? Ingekuwa pesa kwanza, Karuni asingeangamia. Mliwahi kumsikia eh? Karuni na kwenye Qur'an kaelezwa. Mpaka watu wakawa wanatamani, ya laita lana ma utiya. Mungu, ole wetu na sisi tungepata kama Karuni. Saizi hatari, oya oya. Mungu hakutaka kutaja sana utajiri wa Karuni, angechosha. Maana uelezeki, jamaa alikuwa na mali. Hao wengine wote cha mtoto. Yeye alitoa msamiati au alitoa mfano mdogo tu, ukitaka kujua utajiri wa Karuni, anasema mafatihahu, zile funguo za kufungulia godown zake, zile hazina zake, funguo zake latanuu bil usba, zinawalemea vijana. Watu wakibeba zile funguo zinakuwa nzito. Sasa sijui ana godown ngapi. Na uhakika mimi peke yangu hivi ukinipa funguo za godown za Bakhresa nabeba wala sipati shida. Ukinipa godown za Mo nitabeba. Lakini vijana wale hata 10, 10 na zile funguo zinawalemea. Sasa utajua wewe ikiwa funguo za kufungua tu nyingi kiasi ambacho hasa bwana utajua mali zake zikoje. Godown si tunayajua, sio store. Maana watu wa Kariakoo wana tabia kachumba tu akamwambia kaenda godown. Godown haingia hata container 7. Hiyo store bana. Godown inafahamika. Sasa bwana ilikuwa funguo zake tu hivyo zinawalemea watu, yani wanabeba na mangamia. Lakini Mungu alimdidimiza. Baada ya kuangamia wale watu wakasema, bora bana, tunashukuru Mungu hakutupa kama yale. Wakaona kumbe mali si, umeona eh? Kwa hiyo mimi sitokwambia usitafute hela, hela tafuta, lakini msingi wa mafanikio yote jadidu imanakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fanyeni upya imani zenu kila siku, imani iwe fresh. Wewe ukishakuwa na imani tu, haya mengine yote yanakuwa cha mtoto, kama mbele tutakapokuja kukutana nayo. Imani, ucha Mungu, huo ndo uhangaikie. Jana tuliongea sana kuhusiana na mambo hayo na faida zake, au sio? Sasa huo ndo wa kuhangaikia. Ukiupata huo basi umefaulu bana. Hao matajiri wanakufuata wewe, hao viongozi watakufuata wewe. Kwa hiyo ushirikina aina ya kwanza tumesema hapo, kuipa sifa kitu, sifa ambazo ni za Mungu. Mtu anakuambia pesa ndo kila kitu. Hapana, Mungu ndio kila kitu. Wangapi wana hela wamekufa, hela zao hazikusaidia. Tena mmoja anamjua, Mungu amrehemu, tajiri, ana magorofa, sio hapa Dar peke yake, katika miji kadhaa hii ya Tanzania.
Katika matajiri wakubwa, ile kipindi cha corona ile, kaumwa, imembana pumzi, haipatikani, kapelekwa, kafikishwa hospitali. Vile vidude vya kupampu pampu vinaitwa nini vile? Eveleta? Vile vimashine bana vidogo dogo. Vya kusaidia, mashine za kusaidia kupumua. Vinaitwa Eveleta, sio mimi sijui mambo hayo. Vile bana vilikuwa vichache. Wamewekewa wagonjwa wengine choka mbaya. Bwana akafika pale sasa da mashine hamna bana. Itafutwa hata ya kukodi, kila wanapoenda kukodi. Sheria ya kidaktari kweli, huu mngoni mmoja tu kachoka na ndevu zake hata sijapendeza hivi, hazina mafuta, lakini huwezi kumtolea kile kimashine ukaenda kumwekea eti huyu waziri, unakuwa umemuua huyo. Yeye asubiri kipatikane. Bwana ana hela ya kununua vile hata 500 na bado asitetereke, yani akatoa mfuko wa shati tu. Mara kimoja sio 500,000 sio ngapi kilikuwa, anaweza akatoa hela tu akasema hii lete 500 viweke hapo. Lakini siku ile ukisema tuagize mpaka ndege ikalete huko viti, kafa bana, kakosa mashine ya kubadilisha. Zote zina watu wako mahututi, wako hivi, unatoa ipi mweke yupi? Asubiri atakayepata nafuu. Kafa, kaenda kule mchanga mwingi, pesa si au kiumbe ukakipa sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kuna watu hawana haya sana, wanakuambia baba na mama bana ndo miungu hapa duniani. Hakuna Mungu wa dunia wala Mungu wa shamba wala wa kaburi. Mungu ni mmoja tu kote. Rais ndo kama Mungu? Hakuna. Rais angekuwa kama Mungu asingekufa, asingelindwa, asingeumwa. Hivyo hivyo mizimu si nini nini. Kuna watu kabisa hujiona wao level na Mungu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, matamanio yake kwanza, Mungu baadaye, sio? Yaani yeye anaona mimi nisipotaka mimi Mungu hawezi, kwanza mpaka mimi niamue. Huyo Mungu atafanyaje bila mimi kuamua? Kuelewa vibaya. Au Mungu ukamshusha, ukamfanya Mungu ataingia huzuni, watu wakimwasi Mungu atanyongea. Mungu anahitaji. Mungu si muhitaji. Jana tulisema ghaniyu, Hamidu. Mungu hahitaji chochote. Au kumtia Mungu udhaifu. Mungu awe na mke ili nini? Wewe unahitaji mke ili tukuone kwamba wewe kweli rijali umetimia, una msaidizi, au ukiugua kuna mtu wa kukukagua, kukupikia, kukufanyaje, akuzalia watoto. Unahitaji watoto baada ya kupata mke kwa sababu unataka upatikane na wewe uwe na warisi, au sio? Jana niko na rafiki yangu mmoja, tuko kwenye kigari tunatoka Kariakoo kurudi huko. Anasema bwana, nilikuwa nahangaika sana nyumba yangu, sasa hivi nishamaliza Mbagala alhamdulillah. Sasa hata nikifa wale watoto kule labda waanze kugombania tofali, lakini lawama na mimi hawana. Kwa hiyo unataka watoto ili uje uonekane fulani naye alifaje, alikuwepo. Mungu hahitaji mtoto, hahitaji mke. Mungu hakuhitaji hata wewe na swala zako. Ndio maana anasema kule, wa man yashkur fa inma yashkur linafsihi, anayefanya faida yake. Sisi wote tukiasi, wala hamna anayemkomoa Mungu, wala sisi wote tukitii hatumuongezei. Sasa kuna watu hivyo ndio waambia sawa bana, dua kweli bana Mungu, lakini masikiza haya mambo ya kichawi lazima twende. Wapi?
Shehe, huu Uislamu wewe twende, mambo ya kusema ushirikina utafeli. Anaanza kwenda kuomba. Rafiki zangu wa Zaramu tunaenda kuomba kinyamkela nini, kwa mchele wake pale na mwaga mwaga au sio? Na unga wake. Au ndugu zangu wazigua. Hakuna. Wale wote Allah ndio Mungu, na yeye ndio analolitaka linakuwa, asilolitaka haliwi. Ndio maana ukishakuwa na imani wewe unapata mambo yote. Mungu anasema la tahinu wala tahzanu antumu a'launa, msihuzunike wala msipate unyonge, nyinyi ndio wenyewe watukufu, mabwenyenye ndio nyinyi. Kule kwingine anasema inna awliya Allah la khawfun alaihim, wala hawana hofu wala hawana huzuni. Jana tumesoma hadithi hapa. Ukishakuwa muumini Mungu akakupenda, mkono wako ndo mkono wake, mguu wako mguu wake, udomo wako mdomo. Kuna mzimu utakusumbua? Tuongee ukweli. Kuna mchawi atakusumbua? Hata bosi hakuhangaiki, hakuhangaishi. Ndio Mtume swalla salam, unaona bana, washirikina wanamwambia bana, sisi tuko tayari kwa lolote. Aambia hata mkinipa jua, mkono huu mwezi, mkono huu, kama nimiliki dunia, mimi siachi, mimi na Mungu tu. Sasa hivi yote najua havina maana. Mwenye maana nani? Allah subhanahu. Lakini ukajua kwamba Mungu pekee ndo muweza, ila mimi nahangaika kutafuta hela kwa sababu ni sababu ya mimi kutengeneza mambo yangu, sio mshirikina. Na kunywa dawa hii kwa sababu ndio sababu ya mimi kupata kupona, Mungu aniponeshe, si ushirikina. Tuelewana eh? Nani kakwambia wewe malaria unakunywa miti hiyo? Malaria dawa yake wewe kanunue zile mseto. Uwezi kanunue zile dawa za sijui 10,000 zile. Asikudanganye mtu bana. Kivipi? Hakuna, mimi nakwambia hakuna dawa Mungu atake asitake zaidi ya mseto. Huko sasa ushirikina eh? Hakuna kinachovaa mpaka Mungu atake. Inawezekana hata maji tu ukanywa na malaria ikapona. Nakumbuka zamani ukirudi shule unaumwa, una homa, unajifunika shuka ile. Ukitoa jasho tayari imetoka. Kama jasho halitoki, homa ishuki, unapewa kafeno. Vinginevyo watu wanachukua mavi ya tembo yale unafunika. Ukitoka homa haijulikani ilipoenda. Lakini watoto wa siku hizi angalia, usibaki kule. Wape tu hizo diklopa nini. Usiwafunike, ukimfunika ukifunua, inna lillahi, tunaenda kuchimba kaburi. Sijui kwa nini Mungu mwenyewe anajua kafanyaje. Kwa hiyo kule kuacha sifa za Mungu zibaki kwa Mungu, hiyo ndo tauhidi. Na kule kugawanya zile sifa za Mungu kuzileta kwa viumbe au sifa za viumbe kumpa Mungu, hiyo ndio nini? Tumeelewana eh? Kwa hiyo kama dawa umeambiwa dawa hii tia katika chungu uoge ndio kupona, sawa, sio ushirikina. Wangapi wanasema kisamvu kikipikwa kwenye chungu kitamu kuliko sufuria? Sasa kumbe eti Wazaramu si wapo bwana. Au wali ukipaliliwa mzuri kuliko uliotiwa foil, au sio? Simuona eh? Ile isije ikawa kwamba kule kupalia kule au kule kufulia kule ndio kumetengeneza. Mungu kaleta zile sababu. Na mtu akishamwamini Mungu basi ushirikina akaacha. Usije ukawa kama wale waliotafsiri, hata ukimwambia mwenzako naomba chumvi, naomba shilingi 100, usimuombe isipokuwa Mungu. Usimuombe isipokuwa muombe Mungu. Wa idha sa'alta fas'alillah, au sio? Ukitaka kuomba muombe Mungu. Maombi aina gani? Yale maombi ya mja kumuomba Mola wake.
Usije ukaomba kana kwamba kile unachokiomba ndio Mungu. Hii ya kuombana tu wenyewe kwa wenyewe haina tatizo. Hata Mungu kaizungumza katika Qur'an, tunaweza tukaombana. Tulisema Mungu tusikae sana. Ila kwa haraka haraka mwalimu wangu mmoja alinifundisha akasema hivi, shirki na tauhidi kama unavyoona tui, unajua tui nazi ile ikishachujwa kuna maji meupe yanapatikana yale na maziwa. Unajua maziwa, maziwa fresh na tui. Ukiangalia hivi kuna glasi na maziwa, glasi na tui, unaweza ukajua mpaka uwe makini. Tumeelewana kidogo? Mpaka uwe kwa usikimbilie kila kitu shirki shirki, vina mfanano sana shirki na tauhidi, tofauti tu ipo uhalisia. Ukija kushika tu utalisikia ukishika haya maziwa, au sio? Kwa hiyo kuna vitu watu wanadhani shirki, kumbe si shirki, na kuna vitu watu wanaona sio, kumbe ndio shirki yenyewe. Wapo watu wanaiona Saudia kama vile ni Mungu. Nimeshaona mtu anapigana kisa tukaambiwa bwana Saudia umeweka baa, haiwezekani. Acha kuichafua. Sasa Saudia nini kwani? Saudia mtume? Saudia Qurani? Saudia na mfalme wake ni wanadamu tu, wanaweza kuwa wehu kama wehu wengine. Wewe bendera imeandikwa la ilaha. Sasa ikaandikwa la ilaha. Kwa hiyo hujaona mlevi anasoma Qurani ndio atakuwa sio mlevi? Mtu kisa tu Saudia isichafuliwe. Ile kisemo Tanzania wasiwasi ana. Sio. Unaweza ukaingia kwenye ushirikina kuona labda ile. Ndio maana Saidina Umar aliliambia lile jiwe Hajar Aswad katika Al-Kaaba, na kubusu wewe na kushika kwa sababu nimeona mtume anafanya, lakini wewe jiwe tu. Wewe jiwe tu. Una chochote, una maajabu. Wewe jiwe tu. Ila kwa sababu mtume kafanya hii ibada na mimi nafanya. Pale watu wanapogombania sana, na sasa hivi aliko lote liko vipande vipande tu. Ila Al-Kaaba jengo tu. Ila si kama majengo mengine kwa sababu tu linatukuzwa kwa ajili ya nani? Sio kwamba tukiigusa pale ndio umefanikiwa. Ukiona gozi gozi umeenda hija, wewe kaa mbali tu, isikuzingue. Ila ukipata fursa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaitukuza, na wewe iheshimishe. Tumeelewana eh? Ila ukiona hii Al-Kaaba hii ndo mambo yangu yatakunjuka kupitia hii, hiyo sasa shirki. Ila Mwenyezi Mungu atanikunjulia kwa sababu na mimi nimeiheshimisha, hii kaitukuza, hii kaisifu, mpaka katuwekea nguzo katika Uislamu. Mtu akipata hela aje kuitembelea, wacha na mimi niibusu nikumbatie, Mungu atanifungulia mambo yangu. Hujafanya nini? Ndio wakati mmoja Mtume sallam ameshafariki, amezikwa. Mwamba mmoja alikuwa yuko mbali, yuko Turki, yuko nyuma, anaitwa Abi Ayyub al-Ansari, sahaba mtukufu ambaye alimpokea Mtume. Sikitika, jamaa anakuja huku, mtawala wa pale, hii shirki aina gani? Hey, vipi? Jamaa akageuka akampa neno, iache dini kwa watu wake, ila dini inaposimamiwa na watu si wake ndio uwe na wasiwasi. Mimi sikulijia ilijiwe wala mchanga wake. Kwa mwalimu wangu bado tumekuja, niko na hawa wajukuu zako kaza sasa, au sio bwana? Sasa hivi wanaendelea, tunapambana, maisha yako hivi. Hata Umar si aliongea na watu makaburini bwana, ila sio ufike pale, mimi naomba kazi, mmetutupa maisha. Sasa unaharibu, ujue ya kuyaongea. Ni kwa jitahidi kudadavua shirki na tauhidi. Kwa hiyo kufanya ushirikina la dhulmun adhim, ni dhambi kubwa mno. Kwa hiyo achana na shiriki.
Na mwisho wa siku alhamdulillah alifanikiwa. Huyu kijana aliacha ushirikina akawa mtu mzuri.